Hujambo na karibu katika Jambo la Leo Oktoba 13. Langu jina ni Mina Yusuf.
Nami ni Esther Chilato. Kwa muhtasari ni haya tulionayo.
Wasakatonge wanatumia fursa ya Watanzania walio wanyonge ambao wanauelewa mdogo kwenda kudanganya kwamba unajua hatutendewi haki, sijui kuna nini, tugome kupiga kura, tufanye hivi. Vitu vingi huwa vinatokea kwenye majira haya.
Najua tuna mechi moja na Iran kesho, ni mechi moja ngumu. Iran wamekuwa ni wana timu nzuri, timu ambayo tayari wamesha qualify World Cup, lakini na sisi tuko vizuri na nafikiri tunajaribu kukua kiasi fulani.
Jambo la leo.
Unaweza kufuatilia pia Jambo la Leo kupitia tovuti yetu kwa kuandika www.jambofm.co.tz. Katika kipindi ambacho joto la kisiasa linazidi kupanda na mitandao ya kijamii ikiwaka kwa mijadala mikali, wadau mbalimbali wameanza kuibuka na kukemea vikali vijana kuepuka kushawishika kushiriki maandamano yasiyo halali, vurugu na vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani ya nchi. Taarifa kamili na Gideon Gregory.
Onyo hilo linakuja baada ya kugundulika kwamba baadhi ya makundi yanaanza kujaribu kutumia hamasa za vijana kama silaha ya kisiasa badala ya kuwapa elimu ya kupiga kura kwa amani. Akizungumza jijini Dodoma, mwanasheria wa machifu Tanzania Samuel Chimanyi amesema vijana si jeshi la mtaani bali ndiyo nguvu ya maendeleo, hivyo wasikubali kutumika katika kuvuruga amani ya nchi.
Ikifika kipindi cha uchaguzi yanaibukaga makundi changanyikeni tunaita. Yakishaibuka makundi mengine yanakuja kwa ajili ya utafutaji, kwa Kiingereza tunaita Pathfinders Group, yani wasakatonge, kwamba wanatumia fursa ya Watanzania walio wanyonge ambao wanauelewa mdogo kwenda kudanganya kwamba unajua hatutendewi haki, sijui kuna nini, tugome kupiga kura, tufanye hivi. Vitu vingi huwa vinatokea kwenye majira haya. Sasa nakumbusha kwamba tujiangalie sana vijana, na makundi linalotumiwa ni kundi la vijana, kwamba mkalete vibe, tusilete vibe.
Mwenyekiti wa Taasisi ya Wafikiriaji Duniani TAWADU Chief William Machimu na mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Dodoma Fatma Madidi wamesema ni vyema Watanzania wakafikiria upya namna bora ya kusimamia taifa lao.
Nchi iko salama, ni lazima tu tufikiri upya ni namna gani bora ya kusimamia usalama huu. Hatuhitaji machafuko na hatuhitaji vurugu na vita kwa sababu ya jambo la uchaguzi. Kwa tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa tunajua ni desturi yetu kila baada ya miaka 5.
Amani ni kitu kidogo sana, lakini amani endapo itavunjwa itakuwa ni jambo kubwa mno. Nchi itaingia kwenye machafuko, nchi itaingia katika sintofahamu. Twende tujifunze kwa mataifa ya wenzetu ambayo tunaona wao wameingia katika machafuko mbalimbali. Tunahitaji amani sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaona kuna vyama vya upinzani, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza hakuna chama ambacho kimeingilia kampeni ya chama kingine. Vyama vyote vinafanya kampeni za kistaarabu, na ndio maana tunaona hakuna vurugu zozote zinazotokea.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia Joel Kasasa anafafanua chanzo kinachoweza kusababisha kufurugika kwa amani.
Duniani kote ambako unaona kumekuwa na matatizo ambayo yanahusiana moja kwa moja na amani kuparanganyika, imetokana na watu kutozingatia swala la haki. Viongozi katika taifa husika wanapuzia swala la haki. Haki kisha tamalaki, utaiona amani, utaiona furaha. Unajua, amani ya Tanzania inabeba pia maslahi ya mataifa mengine ambayo yamekuja kuwekeza hapa Tanzania. Kiuchumi Tanzania sio kisiwa. Asilimia kubwa ya pato letu la taifa linategemea kwa namna gani Tanzania inaingiliana na mataifa mengine.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Shukran sana Gideon Gregory kutokea Dodoma. Tuelekee Tabora. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeendelea kutekeleza mikakati ya kutoa elimu ya uadilifu kwa vijana kupitia klabu za wapinga rushwa shuleni, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kujenga taifa lisilo na vitendo vya rushwa kuanzia ngazi ya elimu ya msingi hadi sekondari. Zaidi ya hiyo, Pascal Tuliano anaeleza.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ni taasisi ya serikali iliyopewa jukumu la kupambana na rushwa, ikiwa ni idara inayojitegemea ambayo ipo chini ya ofisi ya Rais. Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1974, taasisi hii imekuwa na majukumu kadhaa ikiwemo kuzuia na kupambana na rushwa katika jamii, lakini zaidi ya hayo ni kubeba jukumu la kutoa elimu kwa jamii kuanzia ngazi za shule za msingi na sekondari ili kuandaa vijana wadogo kuwa na uwezo wa kukabiliana na rushwa. Jambo FM imekita kambi katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Lengo ni kufahamu ni kwa namna gani shule za sekondari wilayani hapa zinawaandaa vijana katika kukabiliana na mazingira ya rushwa. Huyo hapa ni Mwalimu Edson Bihazo ambaye ni mlezi wa klabu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari Kaliua.
Kwenye kuandaa vijana, tunaandaa vijana kwa vijarida mbalimbali ambavyo vinatoka PCCB, wanavipitia, wanavisoma, lakini pia tunatoa elimu ya kuhusu rushwa, ni njia gani zinazotumika kwa watu kutoa rushwa na ni namna gani wanaweza kuzikabili. Lakini pia tunawaelekeza wakiwa bado ni vijana wadogo, ili kusudi kwa kadri wanavyoendelea kukua waweze kuangalia ile mianya inavyokuwa inatokea au rushwa inaweza ikatokea kwa njia gani na namna gani wanaweza kuzuia, kwa sababu tuna imani kubwa kwamba baada ya muda, miaka miwili, mitatu, minne, mingapi, hawa ndo watakuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo wakiwa wana uwezo wa kutambua viashiria vya rushwa na namna gani wanaweza wakazuia, basi itatusaidia sisi kama taifa kupunguza watu ambao wanahujumu rasilimali za nchi.
Kutoka kwa wanafunzi, Jambo FM ikataka kufahamu wametoa wapi msukumo wa kujiunga na klabu hiyo ya wapinga rushwa mashuleni.
Kwa majina naitwa Raheli Robert Marandu, ni mwanafunzi wa Kaliua Sekondari. Kilicho nisukuma mimi kujiunga PCCB Club ni kwamba vitendo vingi vya rushwa vinatendeka kwenye jamii yetu, sio tu kwenye jamii bali pia hata mashuleni, wanavyokuja watu mbalimbali, let's say viongozi au wananchi mbalimbali wanakuwa wanafanya vitendo ambavyo vya kwa motivate wanafunzi labda ili waweze kupata kitu fulani. Kwao nilivutiwa kujiunga kwenye TAKUKURU kwa sababu nilikuwa na sijapendezwa na vile vitendo ambavyo vilikuwa vinafanyika, kwa sababu actually si halali, kwa sababu wanafunzi wanakuwa kama kulazimishwa au wananchi wanakuwa kama wanalazimishwa kufanya kile kitendo kwa sababu ya kitu fulani, labda waliletewa chakula au waliletewa mziki na vitu vingine kama hivyo.
Kwa majina naitwa Nelson Pascal Joseph, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kapuya. Nilipofika form 1 niliikuta hii taasisi ya PCCB imeshaanzishwa na mwalimu alikuja akatuelezea namna ambavyo inatusaidia, lakini pia kutokana na ndoto zangu ambazo nilishajiwekea, niliamua kujiunga na taasisi hii kwa lengo la kujiandaa tangu sasa ili kuwa nafahamu madhara, lakini pia na namna ya kuzuia, na hiyo ndio ilikuwa chachu kubwa iliyonivutia kujiunga na PCCB.
Mwalimu Bihazo anabainisha utaratibu waliojiwekea shuleni hapo ili kumrahisishia mwanafunzi kuripoti vitendo vya rushwa pindi anapokumbana na mazingira ya namna hiyo.
Katika mazingira ya shule, kwa sababu kuna mimi kama kiongozi wao pia, kwa hiyo kama kunatokea labda kuna viashiria vya namna hiyo, kama ikitokea mfanyakazi yote mwenzetu au vipi, wanatoa taarifa kwangu mimi kiongozi, au pia tumewapa uhuru wa kwenda moja kwa moja kwa mkuu wa shule, pia wanaweza wakaenda wakampatia taarifa. Lakini pia hawa vijana wana namba za viongozi wa TAKUKURU wilaya, kwa hiyo pia wakipata uwezekano huwa wanaweza kuwaona kama wasipokuwa wameshindwa kutufikia sisi moja kwa moja. Lakini tunajitahidi pia, yani endapo itatokea changamoto yoyote, basi tuweze kuitatua katika ngazi ya klabu ili tuweze kuona tatizo liko wapi na namna gani ya kulitatua.
Mkakati na msisitizo wa serikali ni kuhakikisha shule zote za msingi na sekondari nchini zinaanzisha klabu ya wapinga rushwa kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nchini Bwana Crispin Chalamila.
Inatoa wito kwa shule zote za msingi na sekondari nchini ambazo bado hazijafungua klabu za wapinga rushwa zifungue klabu hizo, na TAKUKURU itafika ili kuwapatia elimu mara kwa mara. TAKUKURU inaamini kwamba tukiwaelimisha na kuwahamasisha vijana kuichukia rushwa, tutajenga taifa la wazalendo wasioivumilia kabisa rushwa.
Kutoka hapa 99.7 Tabora, mimi ni Pasco Tuliano, Jambo FM.
Asante Pasco Tuliano kwa taarifa hiyo. Na sasa ni jambo la Kahama ambapo tunaelezwa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kahama mjini kimesema kuwa kitamuunga mkono mgombea wa United Republic Party UDP kwa kiti cha ubunge katika jimbo hilo baada ya mgombea wao kujiondoa na kuhamia Chama cha Mapinduzi. William Bundala na taarifa zaidi.
Sisi tunamuunga mkono mgombea Rutambi Hussein Hassan wa chama cha UDP.
Zikiwa zimesalia siku 16 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe Oktoba 29, hali ya sintofahamu inaibuka manispaa ya Kahama baada ya mgombea ubunge wa chama cha ACT Wazalendo Christopher Bundala kukihama chama hicho na kujiunga Chama cha Mapinduzi CCM mbele ya mgombea urais wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nilikuwa mgombea wa ACT Wazalendo jimbo la Kahama mjini, lakini leo nimelisimamisha jambo moja hapa, narudi nyumbani. Kwa hiyo wana Kahama, nawaomba tuungane na wachimbaji wenzangu ambao mko hapa, ambao mlikuwa mnaniunga mkono nikiwa ACT, naomba mniunge mkono nikiwa CCM.
Swala hili linalazimu kupita katika mitaa tofauti ya manispaa ya Kahama ili kuongea na wananchi kuhusu maamuzi ya ndugu Christopher Bundala.
Naona yuko sahihi, kana kwamba amepima hoja zake, amepima na hoja za chama anachoshindana nacho, ama chama anachoshindana nacho ndio kina hoja nzuri za kuifikisha Tanzania kwenye maendeleo zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa ameamua hivyo, vizuri ame tu, maana nchi ni ya demokrasia, unaamua kuchagua chama unachokitaka cha kushindania au cha kushindana au cha kukiunga mkono. Kafanya jambo jema.
Ametuacha hoi. Mimi nafikiri sio kosa na ni demokrasia yeye kuhama chama chochote ambacho anapenda kukaa, lakini kwenye mikutano yake ambayo amefanya kule nyuma kuna vitu ambavyo amewahi kuahidi atavifanya vizuri na watu tukaanza kumwelewa. Tunabaki tuna wasiwasi na hizi siasa za aina hii, zinapoteza uaminifu kwa watu, kwa sababu tunakuwa tumemwamini alafu baadaye tena anatugeuka. Sasa haina maana. Sasa siasa za hivyo sio nzuri.
Shija Benedicto ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo manispaa ya Kahama.
Ni pigo tumelipata kama chama, lakini harakati zinaendelea. Madiwani wetu wana morali kubwa na wanaendelea kupambana. Tuna jumla ya madiwani 15 na madiwani wetu wako imara na shughuli za kampeni zinaendelea. Kuna maamuzi ambayo tumeyachukua kama uongozi wa jimbo kwamba tutauhamasisha umma wa wananchi wa Kahama wampigie kura mgombea wa chama cha UDP ndugu Lutambi Hussein Hassan. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa Kahama wapenda mabadiliko wasifadhaike mioyo.
Sheria na taratibu za tume ya uchaguzi zinasemaje kuhusu mgombea kujiondoa kwenye kinyang'anyiro?
Mimi naitwa Steven John Magara, ni msimamizi msaidizi jimbo la Kahama mjini. Kwa mujibu wa kanuni za usimamizi wa uchaguzi, kanuni ya 32 kanuni ndogo ya kwanza imeweka wazi kwamba mgombea nafasi yote anaweza akajitoa. Utaratibu wa mgombea kujitoa upo katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni mgombea anaweza kujitoa kabla ya saa 10 alasiri ile siku ya uteuzi, na iwapo atafanya hivyo, basi kile chama ambacho kilimdhamini mgombea huyo kitakuwa na nafasi ya kuweka mgombea mwingine mbadala. Kujitoa kwa namna ya pili au namna ya pili ni baada ya siku ya uteuzi. Ikitokea mgombea amejitoa baada ya uteuzi uliokuwa umefanyika, ni kujaza fomu maalum ambayo ni tamko rasmi la kisheria ambayo ni fomu namba 28. Ataenda mahakamani, kuna sehemu ya mheshimiwa jaji au hakimu atasaini ile tamko la mgombea kujitoa, then mgombea ataandika barua kwa msimamizi wa uchaguzi na nakala kwa katibu wa chama chake. Sasa mgombea anapojitoa baada ya uteuzi kuwa umefanyika, basi chama chake hakitapata nafasi ya kuweka mgombea mwingine.
Kutoka 92.7 hapa Kahama, mimi ni William Bundala, Jambo la Leo.
Shukrani sana William Bundala kutoka Kahama. Na Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imeridhia ombi la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kupokea maelekezo ya maandishi ya shahidi wa pili wa Jamhuri kuwa kielelezo cha ushahidi wa upande wake katika kesi ya uhaini inayomkabili. Mahakama hiyo imekubali kupokea maelekezo hayo katika uamuzi wake uliotolewa leo baada ya kutupilia mbali pingamizi la Jamhuri. Kesi hiyo inayosikilizwa na jopo la majaji watatu linaloongozwa na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Iringa Dastan Ndunguru akishirikiana na James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde inaeleza kusikilizwa ushahidi wa Jamhuri Ijumaa Oktoba 10, 2025, wakati akimhoji maswali ya dodoso shahidi huyo wa pili wa Jamhuri katika kesi hiyo, aliiomba mahakama hiyo ipokee maelezo ya maandishi ya shahidi huyo ili yawe kielelezo cha upande wake. Lissu aliomba mahakama hiyo ilipokee maelezo hayo ili ayatumie kuhoji kuaminika kwake kwa kuonyesha kukinzana kwa maelezo hayo ya maandishi ya ushahidi aliyoutoa kwa mdomo kizimbani chini ya kiapo. Hata hivyo, aliwekewa pingamizi na waendesha mashtaka katika kesi hiyo wakidai kuwa mshtakiwa huyo hakufuata utaratibu uliowekwa wa sheria kwa mujibu wa kifungu cha 163 cha sheria ya ushahidi na katika mashauri mbalimbali yaliyoamuliwa na Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani.
Na jambo la kimataifa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepuuza mito ya upinzani ya kumtaka achie madaraka kumaliza mvutano wa kisiasa na badala yake amesema ataendelea kuiongoza Ufaransa kuhakikisha uthabiti wa taifa hilo na kupuuza miito inayotolewa na kambi ya upinzani ya kumtaka kujiuzulu. Upinzani umeongeza shinikizo dhidi ya uongozi wa Macron baada ya siku chache zilizopita kumteua tena waziri mkuu aliyejiuzulu Sebastien Lecornu kuongoza serikali. Rais Macron amewaambia waandishi wa habari akiwa nchini Misri kwamba wajibu aliokabidhiwa na wananchi wa Ufaransa ni kuwatumikia na kuwapatia ufumbuzi wa maswali wanayojiuliza kila siku, wakati ambao nchi hiyo ikiwa katikati ya mgogoro mbaya wa kisiasa ambao haujawahi kuonekana kwa miongo kadhaa.
Na jambo la michezo, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco amesema kuwa kikosi chake kimejiandaa vyema na kiko tayari kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran unatarajiwa kufanyika kesho mjini Dubai. Morocco ameeleza kuwa baada ya mchezo dhidi ya Zambia walipata muda mzuri wa kuandaa kikosi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Iran ambao ni muhimu kutokana na ubora wa wapinzani wao.
Kwa namshukuru Mungu tuko vizuri since tumefika hapa, na najua tuna mechi moja na Iran kesho, ni mechi moja ngumu. Iran wamekuwa ni wana timu nzuri, timu ambayo tayari wamesha qualify World Cup, lakini na sisi tuko vizuri na nafikiri tunajaribu kukua kiasi fulani, sio? Kwa hivyo ni mechi ngumu, tunajua hilo, lakini jinsi tumejiandaa baada ya kumaliza mechi na Zambia, nafikiri tujaribu kuingia katika uwanja wa mazoezi kurekebisha zile kasoro ambazo zilikuwa zimeonekana na kufanya yale mazuri ambayo yameonekana kiakili, kimwili, wachezaji wako vizuri na kila mchezaji unamwona ana hamu ya kucheza na kufanya vizuri. Kwa hivyo ni mechi nzuri na nafikiri tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunashinda hiyo mechi. Maandalizi ni mazuri kwa maana kwamba tumefanya section training hapa na tuna section training nyingine ya mwisho leo jioni au usiku. Kwa hivyo nafikiri tutajua tunaanzaje kesho. Kwa hivyo in general, kwa kifupi kila kitu nafikiri kiko katika usawa wake, sio?
Hiyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa timu hizo mbili kukutana, huku Iran ikiwa tayari imeshafuzu kombe la dunia na Taifa Stars ikifuzu kwa michuano ya AFCON itakayofanyika nchini Morocco kuanzia mwezi Disemba mwaka huu.
Kila laheri kwa Taifa Stars. Sisi kama Tanzania walipo tupo
Wao wakitamba wamefuzu kombe la dunia, sisi tunatamba tumefuzu AFCON.
kabisa. Haya, tunashukuru sana kwa kuungana nasi katika jambo la leo la Oktoba 13 mwaka 2025. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Mimi ni Mina Yusuf.
Uwe na jioni njema.